Watoto wako traumatized. Hata mimi naona hata hakuna haja sasa tu perform, sababu hiyo ni dhuluma. Watu wenyewe wataperform hata kama wamewekewa risasi kwa kichwa. So hakuna haja hata tu perform sasa, sababu hata wengine hawajakuja kutoka nyumbani.
Kule kwenye wamewekwa.
Mimi sijaingia kule ndani, lakini wamenipigia wakaniambia they are unable to rehearse. Wamewekwa mahali pamoja na wameweka mtu askari awachunge hapo kwamba wasifanye chochote. Sasa nashangaa ugaidi gani hii eh?
Kama mwandishi,
LTV,
For more and comprehensive updates, press the YouTube subscribe button above and enjoy. Remember to press the bell button for notifications whenever we post.
home of the best.
This is the situation as we speak. The bus is being escorted by police officers. The crowd, which has residents, a mix of residents and students from different schools, are chanting Ruto must go. No drama, no Butere, no Butere, no drama. So they are stopping the bus momentarily as police officers try to disperse them and then later forcing the driver to follow them. Remember, this is happening after some girls have escaped from the bus and run away. At the moment, the bus has stopped. The youth, the group of people are chanting Butere. Here they are.
Watoto wako traumatized. Hata mimi naona hata hakuna haja sasa tu perform, sababu hiyo ni dhuluma. Watu wenyewe wataperform hata kama wamewekewa risasi kwa kichwa. So hakuna haja hata tu perform sasa, sababu hata wengine hawajakuja kutoka nyumbani.
Kule kwenye wamewekwa.
Mimi sijaingia kule ndani, lakini wamenipigia wakaniambia they are unable to rehearse. Wamewekwa mahali pamoja na wameweka mtu askari awachunge hapo kwamba wasifanye chochote. Sasa nashangaa ugaidi gani hii eh?
Kama mwandishi wa mchezo huu, nini haswa?
Mchezo huu ni mchezo wa kawaida, na hata mkiona kesho mtashangaa hawa watu wanaogopa nini. Unajua mtu kama ako na amefanya mabaya anaogopa kila kitu. Mchezo huu ni mchezo wa kawaida, tunaonyesha zile the plight of the young generation in Kenya. Tunaona kwamba young generation kuna matakwa ambayo wanataka ifanyike Kenya. Wanataka good governance, hawataki mambo ya corruption, wanataka healthcare mzuri na wanapigana na wale elderly generation. Wanasema kwamba hawataki kwamba haki zao zinyanyaswe kila wakati. Wanapigana na the leaders, wanapigana na religious leaders, wanapigana na wazazi wao. So it's a general play. Hata sio hiyo play mbaya ambayo wanaongea, wanadhania mimi ni mwandishi ambaye niko na experience sana. Sio mchezo ambao wanadhania tumeandika juu ya Kasongo ama nini. Hapana, ni wanaogopa kwa sababu they are fearing their ghosts. Wanajua ile mabaya wamefanya, so wanadhania kwamba nimekuja kuionyesha hayo, lakini hii ni play ambayo imeonekana kutoka kule chini na hakuna shida yoyote na hii play. Kesho mkiitazama, kesho asubuhi mtagundua hao watu wameogopa kitu ambayo hawatawajui. They are boxing, they are fighting in the dark. They don't know wanapigana na nani. So what I want to ask William Ruto, wewe ndio unasema kwamba you want to monetize talent. Wewe ndio unasema kwamba unataka kukuza talanta. Sasa kwa nini unakataza watoto wadogo wa Butere Girls kuonyesha mchezo wao? Kwa nini unashika mimi? Mimi nimekosa nini? Kisiasa tuliachana. Sijakukosea kisiasa, sijakutukana mahali popote, sijaiba kitu ya mtu yote. Kuandika mchezo wa kuigiza ndio kitu ambayo unanishikia? Hapana.
Mwaka 2000.